Lete swali lingine. Naam bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza niseme natamani dua za wote hapa, kwa sababu nilikuta jana baada ya kutetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalinikuta makubwa jana. Maliza tarawih vizuri hapa.
Historia jana. Mimi nataka swali.
Swali sasa hivi, Bwana Mtume Muhammad aliswali tarawehe au ni uzushi wa Omar?
Swali. Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana mmoja wa Kishia alinipata.
Swali tu.
Basi ndio hivyo swali
Mtume aliswali tarawehe au ni uzushi?
au ni
Mtume aliswali tarawehe.
nimekwisha. Basi maana niliambiwa hakuswali na aliolizua ni Omar. Kwa mimi katika kutetea hilo.
Aha. Sasa muhimu wewe na yeye mtafute shehe hivi mkae, wala msigombane, sio mambo makubwa hayo. Tatizo sisi tunavutana. Sawa? Mtafuteni mtu aliyowazidi, mkae, alafu utaonyeshwa huyu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaswali tarawehe. Kaingia hapa. Tumeelewana? Jawabu ni hivi, Mtume aliswali tarawehe, alitoka katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza amesema kabla ya kuswali, man swama Ramadhana wa aqama lailaha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo hadithi ipo haipo? Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani mchana na usiku akasi, huyu kafutiwa madhambi yake. Hilo kasema. Na ulipofika usiku mwezi wa Ramadhani akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakatoka naye wakaswali naye, sawa, wakajaa msikiti. Siku ya pili, siku ya tatu hakutoka. Vipi watu msikiti umejaa? Alivyokuja siku ya pili vipi? Akawaambia, nimeogopa isije ikafaradhishwa kwenu na msingeweza utokaji huu, ingekuwa faradhi kwenu na msinge
Huruma yake juu yetu.
mapenzi yake kwetu. Kwanza tuulizane, hii ingefaradhishwa tarawehe tungeweza? Mbona mnacheka? Sikuwachekesha, nauliza tu. Ingefaradhishwa jamani tarawehe tungeweza? Bibi yangu mzamani sasa subuhi ndio subutu hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi, na ametufanyia mapenzi sehemu nyingi sana. Hakutoka siku hiyo. Ikawa anatoka mara atoki, lakini anasimama mpaka akafa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab katika ukhalifa wake yeye ndo akawakusanya watu nyuma ya imamu. Wakati ule ilikuwa kila mmoja anaswali kivyake. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab yeye ndio akawakusanya watu katika ukhalifa wake nyuma ya imamu mmoja. Hivi ndio ilivyokuja. Je, Umari kapatia hilo, kakosea? Kapatia kwa miongozo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema zishikeneni suna zangu, adhu alaiha bin nawajid, zikamateni kwa magego na menendo au sunna za makhalifa wangu ar-rashidun. Je, Umari ni khalifa wa Mtume sio khalifa? Basi huo ndio ufupi, lakini ukipata nafasi darasa lipo uje kusoma. Kwa hiyo wewe unaweza kuswali peke yako sawa, lakini Umari mwenzio alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaona nikiwakusanya watu ni vizuri zaidi. Alafu nyinyi si mnataka umoja au hamtaki? Sasa mwenzenu anakuanzisheni umoja angalau wa kuswali tarawih tu, nyie hamtaki. Sasa mnataka nini? Mnataka umoja, mnataka nini? Ndio hiyo tamanna almar'u fi sayfi shita wa idha jaa shita ankara ma bihadha wala bidhaka radiyan kutila alinsanu ma akfara. Mwanadamu wakati wa jua kali anataka baridi, wakati wa baridi anataka jua kali. Hatumjui anataka nini. Umoja si ndio huo wa tarawih? Ndio yale niliyosema jana. Ndani ya Uislamu na ndani ya sehemu nyingine uzayuni umeingizwa ingizwa. Hilo nalo ni la kujadili. Mimi nilikuwa najua tunajadili mambo mengine, leo sasa hivi watu wanajadili tarawih tena. Tukishatoka kwenye tarawih tunaenda kujadili nini?
Basi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali taraweeh na alisemea. Aliswali taraweeh na akaisemea. Swali la mwisho.